Kama nikitokea kuwa na jioni tulivu, na hilo hutokea mara moja moja, moja ya mambo ninayopenda kufanya ni kusoma wasifu mzuri wa mtu. Ninapata moyo hata kama ni kwa sababu tu ya kujifunza jinsi kiongozi wa kanisa au mtu wa kihistoria alivyozikabili changamoto katika maisha yao. Sasa tunapoanza safari leo katika Waefeso sura ya 2, tutagundua wasifu wa Mkristo. Kwa kweli, unaweza kuita huu wasifu wa kiroho. Na kwa njia nyingi, mimi na wewe kama waumini tunashiriki hadithi hii ya pamoja. Huu ni wasifu unaoshirikiwa na kila Mkristo. Sasa Mtume Paulo anaanza hapa kwa kuelezea tulikotoka. Anaandika katika mistari ya kwanza na ya pili, mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu mlizokuwa mkitenda zamani, mkifuata mwenendo wa ulimwengu huu, mkimfuata mkuu wa mamlaka ya anga. Basi huo ndio msingi wa wasifu wako. Na ni hasi sana, sivyo? Sote tulikuwa wafu kiroho kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo inamaanisha hatukuwa na uhai wa kiroho. Na sote tulikuwa tunamfuata mkuu wa mamlaka ya anga. Hiyo inamrejelea Shetani. Yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu, iwe tulitambua au hatukutambua. Na uongozi wake ulidhihirika katika maisha yetu. Paulo anaeleza jinsi gani hapa katika mstari wa 3. Tuliishi katika tamaa za miili yetu, tukitimiza matakwa ya mwili na ya akili, na kwa asili tulikuwa watoto wa ghadhabu kama wengine wote. Kwa maneno mengine, tulitawaliwa na kuendeshwa na asili yetu ya dhambi iliyoanguka, ile tuliyozaliwa nayo. Na kwa sababu hiyo, Paulo anaandika hapa, tulikuwa watoto wa ghadhabu. Kwa maneno mengine, tulikuwa vitu vya ghadhabu ya Mungu. Hiyo ni njia nzuri ya kusema kwamba tulikuwa na matatizo na Mungu. Tulikuwa tunaelekea kwenye hukumu ya Mungu. Hiyo ndiyo historia yetu ya maisha. Inaelezea sisi sote kabla ya kuokolewa. Sasa baadhi yetu huenda tuliishi kwa uovu zaidi, kwa dhambi zaidi kuliko wengine, lakini sote tulikuwa hatuna tumaini sawa. Sisi sote hatukuwa na uwezo wa kujiondoa kwenye hali yetu ya dhambi, kupotea, kufa na kufa kiroho. Lakini namshukuru Mungu, yote hayo yalibadilika. Wasifu wetu vizuri ilianza sura mpya. Hapa katika mstari wa 4 Paulo anaanza kueleza tulipo sasa hivi kama waamini. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda hata tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Tulikuwa wafu katika dhambi, bila uzima wa kiroho, lakini Mungu, nimeupenda huo msemo, lakini Mungu kwa rehema zake katika upendo wake alitupa bure maisha ambayo hatungeweza kuyapata peke yetu. Kwa hakika Mungu hakutufanya tu kuwa hai pamoja na Yesu Kristo. Mstari wa 6 unasema hapa kwamba Mungu alitufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Fikiria kuhusu hilo. Katika nia ya Mungu tayari umeketi pamoja na Kristo mbinguni. Katika nia ya Mungu tayari uko hapo. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeunganishwa naye. Sasa hapa kuna sura nyingine katika wasifu wetu. Inaanza hapa kwenye mstari wa 7 kwa kutupa mwanga kidogo wa siku zetu za baadaye na tunakoelekea. Paulo anaandika kwamba wote waliokombolewa watashuhudia milele utajiri wa neema yake na wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Hivyo basi, hili ndilo lengo kuu la Mungu katika wasifu wetu wa wokovu, kumtukuza milele. Na tutafanya hivyo, wapendwa, kwa sababu ya kazi yake ya neema katika kutuokoa. Sasa kwa hayo, Paulo anahitimisha kile alichosema na anatoa maelezo kidogo zaidi. Anaandika hapa kwenye mstari wa 8, kwa neema mmeokolewa kwa njia ya imani. Basi hebu nikufafanulie maana ya neema. Neema ni fadhili za Mungu zisizostahiliwa. Hukustahili neema ya Mungu. Huwezi kuipata kwa juhudi zako.
Wokovu ni zawadi ya neema ya Mungu. Sasa Paulo anaongeza hapa kwamba wokovu unapokelewa kwa njia ya imani, yaani kwa imani katika Yesu Kristo. Sasa imani inayookoa siyo kazi unayofanya. Ni mwaliko unaokubali. Imani inayookoa ni mwitikio ambao kimsingi unamwambia Bwana, ninakukubali. Ninakuamini wewe pekee kwa ajili ya wokovu wangu. Paulo anabainisha hilo anapoendelea kuandika kwenye mstari wa 8, hii si kwa matendo yenu wenyewe. Ni zawadi ya Mungu, si matokeo ya matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Hakuna anayejisifu mbinguni juu ya kile alichomfanyia Mungu. Je, hiyo inamaanisha hatupaswi kufanya lolote kwa ajili ya Mungu? Vema, Paulo anajibu hilo hapa katika mstari wa 10. Sisi tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa njia, neno uundaji hapa ni poema. Hiyo inatupa neno shairi letu. Maana yake ni kwamba Mungu alituumba kipekee kwa ajili ya kazi maalum, kazi nzuri. Si ili tuweze kwenda mbinguni kwa njia, lakini kwa sababu tunaenda mbinguni. Na kwa sababu tunaenda mbinguni tukiwa duniani, Mungu ametuandikia kana kwamba ni mashairi kumtumikia. Sasa basi, wokovu hauzalishwi na matendo mema. Hata hivyo, wokovu unatufanya tufanye matendo mema ambayo ni njia nyingine ya kumtukuza Mungu. Ninapoendesha gari kwenda kanisani na namuona yule mama wa kujitolea akipanda maua pale nje, nakumbushwa kwamba ana kipaji cha kipekee ambacho mimi sina. Mimi hata magugu siwezi kuyakuza bila kazi nyingi. Sasa yeye anatumia kipaji chake alichopewa na Mungu na anamtukuza Mungu kwa kila mpangilio wa maua anaofanya. Wakati Paulo anawaelekeza moja kwa moja waumini wa mataifa, anawakumbusha hapa katika mstari wa 12 kwamba kabla ya kuongoka kwao walikuwa wametengwa, anaandika na Kristo. Paulo anaandika hapa kwamba hawakuwa na tumaini na walikuwa bila Mungu duniani. Sasa kwa nini alete jambo hilo hapa? Naam, nadhani ni kwa sababu kulikuwa na uhasama wa chini kwa chini kati ya Wayahudi na mataifa katika siku za Paulo, lakini wokovu ulibadilisha hilo kwa makundi yote mawili. Paulo anaandika katika mistari ya 14 hadi 16 hapa kwamba yeye Kristo mwenyewe ndiye amani yetu, ambaye ametufanya sisi sote kuwa mmoja na amevunja katika mwili wake ukuta wa utengano wa uadui kwa kuondoa sheria ya amri zilizowekwa katika maagizo, ili apate kuumba ndani yake mtu mmoja mpya badala ya wawili, hivyo akifanya amani, na apate kutupatanisha sisi wote na Mungu katika mwili mmoja kupitia msalaba, na hivyo kuua, kuiangamiza uadui huo. Kwa maneno mengine, Yesu ndiye mponyaji wa uadui, hasa uadui wa kikabila katika muktadha huu. Kwa njia, ndiyo maana serikali za dunia leo haziwezi kuandika mkataba wa amani kati ya mataifa ambao utadumu kwa muda mrefu. Huwezi kuwa na amani kati ya makundi ya kikabila katika dunia yetu leo. Unajua kwa nini? Inahitaji mkuu wa amani ambaye dunia inakataa kumfuata. Yeye ndiye analeta amani. Yeye anaponya uadui. Paulo anarejelea ukuta huu unaogawanyika wa uadui hapa. Anasema hapa sheria ya amri. Kwa maneno mengine, sheria ya Musa iligawanya Wayahudi kutoka kwa watu wa mataifa mengine, ikawa chanzo cha uhasama kati yao, lakini Yesu alikomesha hilo. Yeye alikomesha utengano huo. Jinsi gani? Naam, kwa kufuta sheria, kwa kufanya sheria isifanye kazi. Jinsi gani? Naam, kifo chake kilikidhi matakwa ya sheria. Alilipa adhabu kwa ajili ya makosa yetu kwa kuvunja kwetu ile sheria.
Kwa hiyo Paulo anachotuambia hapa ni kwamba msalaba wa Kristo unakuwa mkataba wa amani kati ya Wayahudi na watu wa mataifa mengine. Leo Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 18 kwamba makundi yote mawili yanaweza kumfikia Baba kwa Roho mmoja kwa kumfuata Kristo. Kwa hiyo haijalishi kabila lako ni lipi au urithi wako wa kitaifa unadai kuwa upo upande gani leo. Kwa kweli Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 19, sisi ni raia pamoja na watakatifu na ni watu wa nyumbani mwa Mungu. Kwa sababu ya wokovu wako mpendwa, sasa una nchi nyingine ya nyumbani. Wewe ni sehemu ya taifa lingine. Nchi yako ya nyumbani ni mbinguni. Wewe ni raia wa taifa la waliokombolewa. Wewe uko katika familia ya Mungu. Sasa Paulo anahitimisha wasifu huu maalum wa muumini kwa kuandika hapa kwenye mistari ya 20 hadi 22 kwamba kanisa ni jengo lililojengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Hawa walikuwa wanaume waliokuwa wanapokea ufunuo wa Mungu, na huo ufunuo uliunda msingi wa jengo la kanisa kwa namna fulani. Kanisa limekuwa likijenga juu ya msingi huo wa kitume tangu wakati huo. Sasa hatuhitaji manabii na mitume zaidi leo. Kwa nini? Sasa msingi huo uliwekwa takriban miaka 2000 iliyopita. Hatuweki tena msingi wa kanisa leo. Huenda sasa tunamalizia kuweka vigae vya mwisho juu ya paa, tukiliandaa kanisa kukamilika na kuwa tayari kwa unyakuo. Kama tukio hilo kuu lingetokea leo, wasifu wako na wangu hapa duniani ungekuwa umekamilika. Sura inayofuata katika wasifu wetu ingeonyesha kile Mungu amepanga kwa ajili yetu katika umilele wote. Na wacha nikuambie mpendwa, siwezi kungoja sura hiyo ianze. Naam, mpaka wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.